Sasa leo ni jambo zuri limekujilia, na kama moyo wako uko wazi utapokea kitu kizuri leo. Bwana aliniambia mwaka huu ni mwaka mkuu kwenu na ni mzuri, umebeba baraka za kutosha, lakini haziwezekaniki kuwafikia kama hamtakuwa na muda kuzingatia kusema jambo ama kutamka jambo ama kufanya maombi juu ya haya niliyosema. Kwa kuwa mimi najua Mungu anaweza kusema jambo, lakini yupo anaweza kuzuia pia. Kule yanaweza kutoka yakaja kabisa duniani, lakini unaweza usiyapate mpaka uwe muda mwingi wa kufanya maombi kusababisha hicho Mungu alichokisema ukakipata. Tunajifunza kwa yapi? Mungu alimleta Yesu duniani, lakini kuna saa Herode alitaka kumuua, akamwambia Yusufu, mchukue mtoto, kuna mtu anataka kumuua. Usiwe na mawazo marahisi rahisi. Kuna mambo mengine Mungu anayatoa, lakini jukumu la kuyachukua ni wewe. Kuna safari alimwambia Musa, wachukue watu hao wapeleke mpaka kwenye nchi miminikao maziwa na asali. Walipofika njiani akamwambia tuma watu wakaipeleleze. Sasa katika akili ya kawaida ni kwamba Mungu alikuwa hajui ikoje, mbona aliwaambia inamiminika maziwa na asali? Na alijua kuna watu wanaishi, na aliwaambia watu wanaoishi kule wakoje. Lakini akasema tuma watu. Nje ya hapo anamtuma Musa tena, anamwambia moyo wa Farao ni mgumu, nimeufanya, lakini nenda kaongee naye. Tunaona wazi si kwamba Mungu angeshindwa kumwambia Farao waachie watu wangu warudi kwao kwa sababu sasa siku zao zimeisha, lakini akaamua kutuma mtu akaongee na Farao. Mbona mfalme ule wa Waamori, mfalme yule wa Shekemu alipomchukua mkewe na Ibrahimu Sara, Mungu aliongea naye, umekufa kwa sababu umechukua mke wa mtu. Yule mfalme kamwambia, angalia nilivyoenda mbele zako kwa ukamilifu, na mwanamke huyo niliambiwa ya kwamba ni dada yake. Akaambia mrudishe huyu mwanamke kwa mwenyewe, maana yeye ni nabii, atakuombea wewe, hutakufa pamoja na nyumba yako yote na watu wako. Lakini sehemu zingine anaruhusu mtu mwenyewe ashughulike na kitu chake, hata kama amekiamuru. Nataka kusema nini basi? Tumepewa miezi hii yote, kila mwezi kuna baraka ya kila mmoja wapo, lakini haziwezi kufika kama tutakuwa na mwanzo mzuri wa kuziweka tayari kwa ajili yetu. Bwana kaniambia mwezi unapoanza msiache kutamka baraka yake iwe juu yenu. Mnanielewa hapo? Mwezi unapoanza, kabla hujaanza, sema neno juu ya mwezi huu kwa ajili ya maisha ya watu, kwa maana kila mwezi una baraka yake. Akanionyesha mambo mengi katika kila miezi. Wakulima huwa wanatambua unapofika mwezi wa 10 wanaandaa mashamba. Mwezi wa 11 wanaweka tayari mbegu. Mwezi wa 12 wanapanda mazao. Mwezi wa kwanza wanapalilia mazao na kuweka mbolea. Mwezi wa pili palizi ya pili. Mwezi wa tatu wanatarajia mavuno. Mwezi wa 4 wanakula matunda. Mwezi wa 5 wanaanza kusubiri kuyatoa mazao kwa sababu yamekauka. Na wa sita. Mwezi wa 7 wanasherekea jasho lao walilolifanya.
Haleluya. Si ndivyo wanafanya hata wakuu wa nchi mwezi wa 7 na wa 8, si ndio? Japo wanasema sasa hivi 7 7 ni mwezi wa nini? Ni sikukuu ya wafanyakazi ama ni ya nani? Ya wakulima eh? Na mwezi wa 8 wakulima na wafanyakazi. Lakini wa 8 sasa hivi ndio wanaonyesha mazao waliolima. Kila mmoja anaonyesha ubora wa uhodari wa kazi anayoifanya. Amen. Tunaanza kuona wanapoendelea mbele, wanaanza kufikiri tena namna kukumbuka kuandaa mwezi watakapopanda vitu vingine. Na pia kunakuwa na mazao ambayo ni faida watakayotoa kwa kuyauza, na mengine yatabaki kwa ajili ya chakula. Mkulima huyo ana hekima ndani, na hekima hizo Mungu ndo aliwafunza. Sasa Bwana kaniambia, mwezi unapotokea, kila unapouona mwezi una baraka yake. Usiuache uingie wewe hujasema jambo ndani yake. Nikasema